Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all.
Tafuta neno ingine inakataa, inarudishwa tu kwa hii, sijui kwa nini. Ni kama inapelekana na ile ilikuwa ya Jumapili kwa wale walikuweko, ni kama inapelekana tu. Kwa hivyo tutapeleka tu, ni kama hiyo tu, na ni vyema tu. Tunaweza kusimama, tualike wale wanatazama kwa jina la Yesu. Tusimame, tushangilie Bwana kwa makofi. Weka mikono yako, tushangilie Bwana kwa makofi mengi, shangwe na vigelegele. Bwana awabariki sana, awabariki Bwana. Nina ujumbe ninao ambayo ni ujumbe ya kufundishana. Hii ninafundisha tu kidogo kuongezea ya Jumapili, kwa sababu mara kwa mara mtu anaweza hitaji baraka na unakuta baraka zingine zinakwama. One day Yesu akakutwa na wanafunzi wake walikuwa wameenda kukemea pepo. Pepo zile zikawapiga wanafunzi wa Kristo mpaka wakakuja kama wameraruliwa manguo zao. Na wakati walikuja kwa Yesu, Yesu akawauliza ni nini? Na wao wakasema, Yesu, kwa nini tunafukuza pepo pande hii kama vile ulituagiza? Badala pepo iende inatupiga. Yesu akawaangalia akawaambia, pepo zingine haziendagi kwa sababu ya maombi tu, lakini katika kufunga zitaenda. Yaani uchanganye kufunga na maombi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. So kuna mambo mengi inaendelea. Tulikuwa tunaongea juzi na mchungaji mwingine na tukaulizana ni nini inaendelea nowadays. Sababu ile wokovu, sijui ni wokovu ama ni level ya wokovu tulikuwa nayo kitambo. Tulikuwa na upendo mwingi. Na hiyo mambo nikakuja juu haikuisha. Nikakuja siku nyingine nikauliza mke wangu, ni nini ili happen? Ile wokovu ilikuwa ya zamani ya tene ilienda wapi? Ambao watu walipendana sana, ambapo watu walipelekana vyema, hakuna mtu angefikiria mwingine vibaya. Yaani tulikuwa na ile roho ya upendo. Bwana asifiwe. Nafundisha tu kienda pole pole. Ile upendo ya zamani. Ninakumbuka tungeenda kuhubiri mahali na nione ndugu yangu anasikia baridi na nina jacket, mimi natoa, mimi nisikie baridi, nampatia afae yeye, sababu najua nitalipwa. Hivyo nimefanya, nitalipwa bigu. Wathani ya kumio twi hamwe kaimwamaka. Bwana asifiwe sana. Maana najua nitalipwa wapi. Tulitafuta vile Mungu anaweza kuona vile ninafanya ili aje anibariki, na si kubarikiwa tu na pesa, kushirikishwa katika ufalme wa Mungu kwa sababu ya kutenda mema. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Na nikawa ninafikiria mambo kadha wa kadha, nikaona ya kwamba shida zingine zinaingiaga kwetu. Ambia jirani yako kwetu. Inaingiaga kwetu kwa sababu kuna level fulani tuliwachana nayo ya kiroho. Tukalete mambo yetu, tukalete mambo ya kusikia, tukalete mambo ya kujua, tukalete mambo ya watu. Eti nitaweza kufanya hivi kwa sababu ya jambo fulani na fulani na fulani ili waone. Hata nikifunga nataka kuambia watu nimefunga. Nĩndĩimĩte ĩndona bũrũri ũrĩa ũhana. Hakuna mahali naenda hiyo maombi. Hiyo naenda kutangazia watu, haiendi mahali. Ukifanya kitu watu waone, hakuna mahali naenda. Unafaa kufanya siri. Biblia inasema wale wanapanda wakilia watakuta kuvuna kwa kelele za furaha.
Saa ile walikuwa nalia ni kwa sababu wanataka Mungu peke yake asikie, Mungu peke yake ajue. That's why kuna ambiagwa aje. Na wakati unaomba, please jaribu kujipaka kichwa. Katika kichwa yako jipake mafuta. Watu wasione kuparara kwako. Watu wasielewe nini inaendelea. Na ukifanya hivyo kwa siri, Mungu atakuja kukulipa peupe mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. That's why unakuta level zingine hata za kiroho watu wanataka kutoshana, wanapendaga hii wimbo. Ukiimba hii ambayo hawajui, ndio laini yenye nyimbo yetu toyo. Sasa anaibisha nyimbo zenye hatujui. Yaani unakuta watu wanakuwa na ubinafsi. Kila mtu ako na ubinafsi. Kila mtu ako na mambo yake kando. Sio kusikia kama vile tumeambiwa na mke wangu hapa ati mama anaenda kuroga mwingine na mwingine ametoka kanisani. That's why kuna level za kiroho za kiungu ya kwamba kuna maombi unaweza omba iende direct kulingana vile wewe unakaa na Mungu. Kuna maombi unaweza omba isiende mahali hata kwa siri ya kuomba umeomba. Je, ni lini Wakristo tutakubali kujua tumeitwa na Mungu tufanye kazi yake? Ni lini tutaelewa? Sisemi kanisa hili, naongea na dunia mzima. Ni lini wale wanaitwa Wakristo, wafuasi wa Kristo, wataelewa mimi niliitwa peke yangu? Hata kama naenda kanisa fulani, hiyo ni ushirika, na hiyo ushirika ikibomoka nitawachiwa Yesu ama nitabomoka na wao. Mchungaji akirudi nyuma, nitarudi nyuma ama nitabaki na. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ile wokovu ilienda wapi? Ambao tulikuwa kitu kimoja tukienda kuhubiri, ndugu akiimba wimbo yenye wengine hawataki, hawatamkasirikia, watamsupport kwa sababu ya siku ingine. Sababu ni kama tulitaka kuleana, kusaidiana, tuwe jeshi kubwa ya Mungu. Tulitaka kupepeana, kupepetea moto ya mwingine. Na kanisa ilikuwa kwa sababu ya upendo. That's why Biblia inasema katika kitabu cha Psalms 133 inasema ni heri ama kwali ni vyema anje watu wa jamii. Sisi ni watu wa jamii ya Kristo. Washa na mambo ya Kingdom Seekers, washa na mambo ya Full Gospel, washa na watu wa Independent, washa na kanisa ingine. Sisi ni wafuasi wa Kristo Yesu. Na tukikubali kufuata huyu Yesu, nipende Dennis vile ninajipenda, nipende Mama Guro vile najipenda, nipende Baba John vile najipenda, nipende Kifata vile najipenda. Nisikae ni kama nina level yangu ya kiroho na yeye ako na level yake ya kiroho. Ni kweli tunaelewa si kila mtu anaweza ambia pepo iende na iende, lakini kwa sababu ya kutiana nguvu na kusaidiana tutaweza kukubatiana na kupelekana pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. So hata madhabahu, yani maombi na dhabihu zile ambazo tunazitoa, roho zetu ziko namna gani? Saa ile ninatoa dhabihu mahali popote, dhabihu hiyo itafika ama haifiki? Ni vyema kujiuliza maswali. Sio kufanya tu dhabihu, nimeamua kuomba kwa nini? Unafaa kujiuliza ni kwa nini. Nimesema leo nafundisha maombi hiyo, nataka kuomba mimi nikiwa Ng'ang'a. Bwana siwe sana. Ni maombi ya nini? Juu nataka Mungu afanye nini? Ninaomba kwa sababu kunaombagwa ama kuna kitu niko nayo nataka Mungu asikie ama ameona. Saa ile ninalia, atanisikiliza ama hatanisikiliza? Saa ile ninaomba, haleluya, atanijibu ama hatanijibu? Pamoja na kusema nimeokoka, kuna level ingine nimeenda. Pamoja na watu kunipenda, nina level ingine ninaenda ama siendi. Ya mkono kama unanielewa vile nasema. Ukihonoka tukiria honoku turagithie matu-inĩ, lakini mbinguni si Nairobi. Tuingie kwa gari twende Nairobi. Tunaenda mbinguni leo, tunaenda mbinguni? Hapana.
Kule kunataka mtu msafi. Mbinguni kunataka mtu ambaye hajipendi, anapenda Mungu, kufanya vile Mungu anataka. Nifuate, either watu watafurahia ama watacheka, lakini Mungu anafurahia. Lakini nitafute amani na watu wote, wadogo kwa wakubwa, webaba kwa wanono, warefu. Ikojoke. Haleluya, haleluya. Si kwa sababu niko na hii kakoti nidharau huyu kwa sababu hana kakoti na bado tumeokoka. Hiyo honokio yao. Hakuna wokovu iko hapo. Hiyo ni urafiki tuko naye. Na tunafaa kushikana kama akaya akiwa ndugu, huyu akaya akiwa dada. So tukishikana mikono hapa tuombee jambo moja na yeye itafika. Siku moja mzee mmoja alikuwa anasema kwamba naona vile tuko katika ushirika hivyo, pale ikifungwa mlango katika ushirika, si zote tuko hapa, Yesu akuje saizi atabeba sisi yote. Huyu anaomba akilia, na ni kweli yako serious. Mwingine ni kutubu, unafikiri ni kujazwa, lakini analia kwa sababu ya kutubu. Huyo mzee alikuwa anatufundisha mambo mengi. Mwingine amenyenyekea. So Yesu akiingia katika hii nyumba ya ushirika atabeba kila moja. Lakini tukigogwa na ile frame, mtu atoke, pia anatoka na roho fulani, na huyu anaenda na roho fulani, na huyu anaenda na mawaidha fulani, na huyu anaenda na mipango fulani. So kama tunaweza kaa wa Kristo kila mahali mnaniona, tukikaa tukiwa na upendo kama Kristo vile alisema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu. Ulimwengu ni nini? Si mchanga na milima na mabonde, ni sisi walimwengu. Sema sisi walimwengu. Bwana asifiwe sana. So mafunzo yangu si kwa njia mrefu sana, lakini ni vyema tuelewe. Nimesema unaweza kuwa na maombi fulani ama dhabihu fulani unamtolea Mungu. Je, inafikaga? Hapa wana wa Israeli kuna mambo walipitia. Tutasoma pamoja. Nafikiri Dennis atanisomea na Kiswahili ili asome haraka haraka. Kwa sababu gani? Ni vyema kuelewa jambo linafundishwa na ingine. Bwana asifiwe sana. Kama saizi kila mtu ako na shamba yake labda, na wengine wamelima, wengine wamepanda, wengine hawajapanda, na wengine wanalimia. So kila mtu anashughulika na shamba yake. Ni kweli? Ni kweli wapendwa? Kila mtu anashughulika na mwingine anashughulika na jamii yake. Lazima nijue Steve amekula ama hajakula. Lazima nielewe ni mgonjwa ama si mgonjwa, ako na shida. Lazima ufuate, fuatilia mambo yako, fuatilia. Na je, ya Mungu nani atafuatilia? Ni wewe umeitwa na Mungu. Ni wewe unafaa kufuatilia. Ila mwito umeitwa na Mungu, unafuatiliaga ama unangojea wengine sikia mawaidha yao? Mwingine hapa ni muombezi, mwingine hapa ni mhubiri. Na saa ile ukiwa muombezi unaenda kujadiliana na muimbaji, atakuletea nyimbo tu, maombi hakuna. Na kama wewe ni muimbaji na umeenda kwa mhubiri kumuuliza, sasa nitaimba aje? Mhubiri atakwambia kwa maana jinsi hii. Sasa atakupea mambo yake, si ya uimbaji. Are we together wa Kristo? Hallelujah. Wacha tusome mahali fulani hapa. Hebu tusome katika kitabu cha Waamuzi. Kiingereza inaitwa Judges. Kiingereza inaitwa Judges 6. Judges 6. Tuanzie moja. Inasema,
Kisha wana wa Israeli,
excuse me. Hebu tusikilize kabisa hii kama maneno hii iko hapa. Tusikilize kabisa.
inasema katika Waamuzi 6 mstari wa kwanza.
Kuanzia moja.
Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana.
Ehe. Ehe.
Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7.
Ehe. Ehe.
2. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli.
Ilikuwa na nguvu. Ehe.
Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli Walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome.
Ehe.
Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao.
Ehe. Ehe.
Wakapanga malango juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata kufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda.
Ehe.
Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi, wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu.
Ehe.
Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Fikisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kuna wakati inaweza fika ukute mzee anafikiria sana. Nataka usikilize hii ujumbe vizuri. Kuna wakati inaweza fika ukute kwako nyumbani kuna mambo inafanya ulie. Kuna mambo inakusubua. Unaweza kuta wewe mzazi labda unalia kwa sababu ya watoto. Labda unalia kwa sababu ya bwana yako ama mke wako. Ama unalia kwa sababu ya maisha yako vile inakaa. Hapa wana wa Israeli, Biblia inasema walitenda dhambi. Sema walitenda dhambi. Na wakati walitenda dhambi, wakaanza kufanya vile wanataka. Mungu akawawacha. Aliwawacha kwa nini? Bado wakisema ni wana wa Israeli, bado wakisema hao ni wa taifa kubwa, wakisemaga hao ni wa Mungu, wakawachwa na huyo Mungu kwa sababu ya tabia zenye walikuwa nafanya. Mara kwa mara tunafanya mambo ambapo si vyema kuifanya kama Wakristo, lakini kwa sababu ya joto ya maisha yetu, kwa sababu ya kusikia nimefika level fulani, kwa sababu ya kuona nikisema hakuna mtu atanipinga, kwa sababu ya kuona nikifanya no ngejoria, unakuta maisha yako inadhoofika bila wewe kujua sababu. Sababu labda hapa kuna shilingi fulani na pesa fulani, labda kiatu yangu iko sawa, sioni mwingine anaweza kosa kiatu. Yani kukawa kila mtu na mambo yake. Naye Mungu akaangalia, mnakumbuka niliwatoa mbali na mumeanza kunigeuka, basi nitawawacha. Hivyo basi akaashiria Wamidiani wakaja katika mashamba zao, wakaanza ujumbe huu. Wakati nilipewa, nilionyeshwa mambo fulani na Mungu, na nikaona kuna mambo inaweza haribikia watu, wasemage hawajui sababu. Mambo mengine si ya maombi, mambo mengine ni ya kushughulikia. Ambia jirani yako, mambo mengine ni ya kushughulikia. Ndinauga mahoya ni moru, lakini mambo mengine ni ya kushughulikia, ili uelewe vile nataka kusema. Ukiona mtoto anavuta bangi, huna mtoto mwingine, ni kumpiga tu, utampiga ama utamuombea? Ni vyema, ni aje vyema? Utamuombea na kumchapa kiboko. Ni kweli Biblia inasema mzazi usiweke kiboko chini. Kwa nini Mungu anasema unafaa kuchapa mtoto? Kwa nini Yesu wakati mtu mwingine alikuwa kipofu na badala kwa kumwambia pokea umepona, anainama, anachukua matope, anatupa mate hapo, anampaka macho yake. Kuna watu wanafikiriaga eti mambo yake akiomba peke yake inafanya kazi. Ona kuria ndugakirie thiĩ ũhoye ũhũne, hata kukura. Usiende kupika chakula, enda uombe, ujifunge, uombe mpaka ushibe. Kuna mambo ya maombi na kuna mambo ya kutekeleza. Wewe mwanafunzi, kataa kusoma, kataa kusoma, uone kama utapita mtihani. Na ukifika kwa mtihani uanze kusema ramashanda ramashanda, na saa hiyo imeshika tu karatasi ya mtihani, utapita?
Bwana Yesu asifiwe sana. O undu na ihinda rĩaguo. Kila jambo na wakati wake. One thing at a time. Hawa wakakaa hivyo. Mungu akasema nita withdraw upendo na niashirie adui wakuje wawakute. Jiulize kabla tutoke hapo. Ile mambo umekuwa ukipitia katika maisha yako, ni wewe ama ni watu wengine wamefanya uingie kwa hiyo mambo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia joto unafaa kutoa nguo zingine. Ukisikia baridi tafuta sweta. Kwa Mungu ni hivyo. Aje? Kuna mambo utafanya ukiyaombea, na kuna mambo utaombea tu inahitaji maombi. Kuna baraka unaweza tafuta na hazikuji tu kwa maombi, lazima ushughulike na mambo mengine. Kuna wakati moja nilitaka kuombea kwetu. Sikiliza tu nikwambie. Kuna wakati nilitaka kutoa dhabihu kwetu. Baka nikaanza kufikiria, sasa huyu ni wa kanitha wa Ngai, huyu ni wa Saturday. Nikafikiria nitaanzia wapi? Niulize kwa nini sikutoa hiyo dhabihu? Maana singetoa hiyo dhabihu sababu nilitaka kuwatolea dhabihu wote, na mimi ni mmoja wao kwa kikapu moja. Hakuna mtu anaweza kujinyoa unless ulisiwe na wengine. Sasa ndiposa ndugu yangu mkubwa akasema, na leo Ng'ang'a witũ tondũ watuĩkire ndungata ya Ngai, tafuta njia vile tunaweza tolewa dhabihu katika nyumba yetu yote. Si unaona sasa Mungu ametengeneza njia? Mumeelewa? Mungu ametengeneza njia. Hawa ilifika wakati mpaka wamesahau Mungu, wameanza kufanya vile wanatakaga kufanya, kuongea vile wanataka kuongea. Kwa nini kuna kanisa kama hili? Ni ili watu wafundishwe. Hii inaitagwa mlima wa Bwana. Mahali Yesu alikuwa anakutana na wanafunzi wake, wanafundishwa. Tunafundishana, tunatiana nguvu. Kuna mtu mnyonge hapa anatiwa nguvu. Kuna mtu ako na nguvu lakini hajui la kufanya, anapewa mawaidha kupitia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Twende namba ngapi? 7. Ehe. Namba ngapi? Namba 7. Inasema aje?
Kisha ikawa
Kisha ikawa
hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Wamidiani, Bwana akamtuma nabii aende kwao hao wana wa Israeli.
Ati Bwana akafanya nini?
Akamtuma nabii. Naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta nyinyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa. Nami niliwaokoa na mkono na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea.
Amen. Kwanza unaona baada ya kuteseka wakakuja kawaida yao. Hivyo ndivyo watu wanafanyaga, wanafanya kikawaida. Ni kuma rũciũ noke nĩngwĩhinga na rĩngĩ na Ngai nĩagũkwĩra. Labda hata Mungu atakwambia. Hata kama umesema utaomba, labda Mungu atakwambia. Ndio nilisema ya kwanza kabisa utaendelea tu. Ya kwanza kabisa ni wakati nitangulia nikasema, saa ile unataka kuomba ni vyema kujiuliza ninaombea nini? Na maombi itafika. Niko sawa na mwenye hiyo maombi nataka niombe, tunapelekanaga vizuri ili nikiomba maombi ifike kwake. Bwana Yesu asifiwe. Itafika hiyo maombi nataka kuomba, ama nitaomba maana tu nimeokoka na nina kiraoni ya kuomba, nina jina yangu imeandikwa, niombe tu. Lazima mjenzi mzuri kwanza anakaaga chini, anafanya hesabu ya ile nyumba anataka kujenga. So hata hiyo maombi unataka kuomba na hiyo jambo unataka, jiulize hiyo jambo unataka kuiombea liko namna gani, hatua gani ninaweza fanya, nitajinyima ama sitajinyima, ninaweza ongea na nani ama ninaweza fanya aje. Ukue na mpango. Hata sadaka ukitoa ni lazima uwe na mpango. Hii sadaka nataka kutoa, natoa kwa nini?
Bwana asifiwe sana. Unasikia hapa ni watu, ni mtu anatafuta vile wanaweza rudiana na Mungu. Siku ingia tu kwa maombi pa na unaanza kuomba, fikiria unaombea nini na maombi itafika. Sasa unaona amefika na sasa wakati umefika. Hebu sasa hiyo.
Waamuzi 6:14. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Haya.
Je, si mimi ninayekutuma?
Haya.
15. Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa njia gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Haya.
Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi nionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami.
Haya. Endelea.
Tafadhali usiondoke hapa hata nikuje.
Ngoja kidogo. Hapa imefika wakati, tadora kwanza, Mungu niangalie kwanza. Hapa sasa imefika wakati baada ya conversation, majadiliano na maongeo. Sasa ameenda hatua ingine. Ni kweli hiyo yote umeniambia ya kwamba ninaweza fanya, mimi nimebarikiwa, mimi nitahubiria mataifa. Sasa anaambia malaika, ngoja usiende kwanza, wacha nikuje. Endelea.
Usiondoke hapa hata nikujie.
Ni malaika anaambiwa
Usiondoke.
usiondoke hapa.
Nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako.
Nitoe zawadi yangu na niiweke mbele yako. Ni kama ni dhabihu sasa anajitolea. Sema dhabihu.
Akasema, nitagoja hata utakaporudi.
Nitagojea. Ni malaika anamwambia, nitagojea mpaka uaminifu wako vile itakuwa.
Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu
Akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu.
ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu,
Ya unga, akatia nyama ile katika kikapu.
akautia mchuzi katika nyungu,
Nginya moshothi ikawekwa katika nyungu.
akamletea hapo nje chini ya mwamori akampa.
Unasikia? Ameambia malaika usiende. Fanyia hivi. Guza jirani yako mwambie umesikia. Hebu mguze tu, mwambie umesikia. Anaambia malaika nimeelewa, nimeelewa. Kidogo tu, kidogo tu, usiende. Anakimbia kidogo, anaenda anachukua nyama, anashikia nini, anachukua nini, anakuja anamletea. Unaona? Anamletea mbele yake. Kisha baadaye tumesikia imefanywa aje? Akamletea hapo nje chini ya mwaroni akampa. Unaona amempatia? Haya, sikia naye vile atasema 20.
Naye malaika wa Mungu akamwambia, itoe nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu,
Itoe sasa. Weka hapa juu.
ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaiguza ile nyama na ile mikate. Moto ukatoka mwambani, ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso.
Kisha tu hapo. Sasa tusiendelee sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tunakuwa na mambo mengi. Nawafundisha mambo ya dhabihu. Wakati mwingine tunakutanagwa na mambo mengi mazito, mengine ni magonjwa, mengine ni mambo ya ukoo, mengine ni mambo yangu mimi mwenyewe. Mkiangalia mtu kama Jabezu. Jabezu hakuwa anajua ni nini namsumbuaga. Mpaka saa ile aliomba Mungu. Biblia inasema kwamba Naye Yabezi akamlilia Mungu, naye Mungu akamsikia. Amen. Wakati Mungu anamsikia ni kwa sababu amelia, Mungu akamuonyesha ni kwa sababu ya jina alipewa na mama yake, kwa sababu ya shida. Alizaliwa na shida, alilelewa na shida. Lakini kuna watu wanakuwa wametosheka hiyo maisha. Unakosa kuelewa Mungu amekuita. Hapa kuna watu wakubwa sana. Mungu amewaita wafanye kazi yake. Sio kufagia peke yake, sio kuiba peke yake. Kuna uibaji inaweza ibwa mpaka ikupeleke South Africa. Kuna uibaji inaweza ibwa ikupeleke nchi zingine. Kuna mahubiri unaweza hubiri ikupeleke kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Gideoni alielewa, wacha nitafutane na huyu Mungu, huyu ambaye anabariki watu wengine, na mimi kwa nini? Kumbe zile shida zilikuweko, Mungu aliwawasha. Kisha baadaye wakakuja kumlilia, naye Mungu akakuja akawaambia, ni mnasumbuka kwa sababu mliwacha vile niliwaambia mufanyage, mlikataa kufanyaga. Uthiao kanitha mukainuka, na mtu anaweza fanya vile anataka. Akamwambia hivyo ndivyo mlifanya. Kisha baadaye akaenda tena kwa Mungu, wakaenda kwa Mungu. Na wakati walielewana na Mungu, akakuja akaambiwa, wewe ni mkuu, ni mkubwa sana, mighty man of, amen, wewe ni mtu mkubwa. Wakati aliambiwa yeah, hakufurahia naanza kuibaga kama mikono iko juu. Hapana, alichukua hatua ingine extra. Sema extra. Akachukua nguvu ingine extra ya kwamba nimeambiwa hivyo na Mungu na huyu malaika, sasa nifanye aje? Hakuna neno la mtumishi wa Mungu linaweza toka bure. Ukisikia imetoka na ni wewe imeguza, si kusema amen unafikisha hapo. Enda toa dhabihu tafadhali, fanya haraka. Yeye akaenda akatoa dhabihu, akamwambia ngoja usimalizie, tika kulekia hiyo baraka unanipa, ngoja. Akaenda kwa nyumba akaleta uga, akaleta mikate, akaleta nyama, akaleta dhufu. Supu ama ni dhufu? Akaleta dhufu. Akaambiwa mwaga hapa, mwaga. Aka ikitu tiranywa. Hata kama imenona namna hiyo hakuna kukunywa. Mwaga hapa. Na nyama weka hapo. Kila kitu weka hapo. Kutoka hapo ili dhabihu ifike, moto ikatoka juu ikateketeza ile dhufu, ile nyama, ile uga, hizo vitu zote. Na kutoka hapo Gideoni akajua kumbe huyu ni Mungu, huyu ni malaika na ametumwa na Mungu. Na kutoka hapo akatoka hapo akijua nilikuwa na Mungu na tumemalizana vizuri. Kwa hivyo hata kama ni kuhubiri nitahubiri sasa, hata kama ni kuiba nitaiba sana, hata kama ni magonjwa ilikuwa kwetu, haleluya, itaondoka, maana nimefanya vile inafaa. Pigia Bwana Yesu makofi. Kila jambo unafanya, haleluya, kila jambo ambapo unalifanya, fanya hesabu. Fanya haraka haraka na msisimuko. Niko takuta girigiri, we ngoja. Labda Mungu hataki mbili, labda anataka moja, labda anataka tatu, labda hataki pesa, anataka uende ununue kitu ya nyama ulete ili huko kwenyu kuwe sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Peleka kwa madhabahu ya Mungu. Washa mtumishi wa Mungu vile Gideoni alifanywa hapa. Malaika akafanya nini? Akanyosha fimbo juu yake. Sisi tunainua mikono tunasema abarikiwe, ainuliwe. Ni vyema kuelewa na kujiuliza, kwa nini hii shida zinanifuataga hivi? Nikimaliza nataka kusema kwamba kwa nini ninasumbuka hivi miaka mingi hivi? Kwa nini shida zinatufuataga namna hii? Kwa nini mambo imekwama kwetu? Kwa nini nikianza kufanya jambo inashimama, haiendelei mbele? Nikianza kujenga tu nyumba, nikijenga tu nyumba haina watu wanaingia. Jenga madhabahu. Pia jirani yako jenga madhabahu. Mwambie kama ya Gideoni. Labda kuna mtu alipitia hapo usiku.
Kuna kitu nataka niwaambie leo, nasikia tu kufundisha tu. Kuna kitu nataka niwaambie. Siku moja watoto wa mtu tunajua tulisoma asubuhi, anaitwa Ayubu, walikuwa wanatolewa dhabihu kila wakati na baba yao, kwa sababu hajui walienda wapi. Haleluya! Maana baba yao ni mwaminifu, lakini hajui watoto walikuwa wameenda wapi. Bwana asifiwe sana. Labda walienda wakavuta bangi, labda walienda wakapiga mtu, labda walienda wakaribu msichana ya wenyewe. Sasa na wakikuja hapa wanakuwa innocent. Alikuwa anawatolea dhabihu, naye alikuwa Mungu anasikia maombi yake. Na wewe unafaa kujua maisha yako ni ya level hiyo. Uliza jirani yako, maisha yako ni ya wewe ni wa level hiyo. Muulie tiga kumukirira. Ehe, magikirire. Muulize, wewe ni wa level hiyo kweli? Anakwambiaje? Kifuata niambie, amekwambiaje? Tunasema Bwana asifiwe sana. Hatukuwagi wa hii level. Tunafaa kuwa level ingine ya juu, kwa sababu tunajua shida hii, tunajua hii ingine, tunatatua hii vile inafaa. Kama kuna maneno isungumzwa katika maisha yako ama kwa wazazi yako na haijatimia, please jaribu kujua vile utafanya. Fanya kama Gideon. Wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Nikikwambia yale mambo nimefanya tukiwa na mke wangu mahali kwingi, kwingine tunaenda tunaambiwa hivi hivi, kulikuwa hivi. Saa hiyo mimi nikikalia kiti ya malaika. Bwana asifiwe sana. Naye yule ananiambia ni kama Gideoni. Gideoni wa siku hizi wako wapi? Ambaye wataelewa ni nini na nisubuaga. Vijana wanatafuta kazi wanakosa. Nini nakulaga ingine? Labda aniko yake alitafuta kazi hivyo na hakupata. Labda baba yake akiwa kijana aliteseka hivyo. That's why unaona vijana wanasumbuka. Unaona wasichana hata kuolewa ni shida. Kwa sababu gani? Mama yao hata mwenye amemuoa si yeye alimuuliza. Aliulizwa na jamaa mwingine akaenda kwingine. Hiyo inafaa kutolewa dhabihu. Unafaa kujua vile utafanya ili wasichana wako waolewe. Are we together? Tuko pamoja? Bwana asifiwe sana. Tukue kama Gideoni. Gideoni hakwenda kuuliza mastori. Malaika iko hapa, anamwambia kila kitu. Wanaongea. Kisha baadaye saa ile aliona vile anaanza kuambiwa, wewe mundu munene muno. Wewe mundu ungika maundu manene. No rũĩ andũ anyu, unaweza pigania watu yenyu. Unaweza pigania. Unaweza kuwaulizia, unaweza simama kwa sababu yao. Na yeye akaamua, ehe. Hivyo basi Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe umeitwa na Mungu. Ambia jirani yako nimeitwa na Mungu. Kwa hata uimuma. Si muangalie mwambie mimi nimeitwa na Mungu. Hata mshike mkono mwambie mimi nimeitwa na Mungu. Shika huyo mwingine mwambie mimi nimeitwa na Mungu. Mwapande ingine mwambie mimi nimeitwa na Mungu. Mwambie mimi ni mtumishi wa Mungu. Pole tira kuuga ũguo. Ndo manogete ũmũthĩ. Haleluya. Mwambie mimi nimeitwa na Mungu. Nifanye kazi yake. Amen. Na kama umeitwa na Mungu, tutakaa tu hivyo tu, mtu akae tu hivyo. Kwa sababu nimeitwa nitakaa tu hivyo. Ni lazima ufanye jambo. You must do something. Ili hiyo mwito umeitwa na Mungu ianze kufanya kazi. Ukitaka kukula, andaa mboga vizuri, katakata mboga, angalia kuna moto, mafuta iko ya kipimo. Ili uweze kufanya nini? Kupika. Na zitaiva na utakula ili ushibe. Naye Mkristo mzuri ni yule anajuaga ninafaa kukaa namna gani, ninafaa kusimama namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maana sisi tumeitwa, tutasimama. Tutasimama. Ambia jirani yako nitasimama. Mwambie vizuri nitasimama. Haleluya. Mimi sitaangalia wengine. Mimi nitafanya vile kazi nilipewa na Mungu. Haleluya. Kila mtu akijiita hiyo mkutano, eti mimi niliitwa na Mungu nifanye kazi yake.
Sitaanza kuuliza watu, nitahujia wega, nimeibisha mzuri, nimefagia vizuri. Sitakuwa nikiuliza hiyo maswali. Kazi yangu ni kufanya vile Mungu aliniambia nifaa, na nikifanya mwenye kunilipa ni nani? Dennis hawezi akanilipa, mke wangu hawezi akanilipa, Mama Lucia hawezi akanilipa, anybody hawezi akanilipa. Mwenye kunilipa ni Mungu. So nimfurahishe yeye na nisije nikachoka wengine wakichoka. Ni huyu amechoka, yuna ndirathiĩ kanitha, ndina ndiwĩkona. Tusimameni kwa jina la Yesu. Tunafaa kuelewa ya kwamba nimeitwa na Mungu. Mimi ndio nimeitwa na Mungu. Gideoni alichukua hatua. Kuna wakati mnaonaga saa ingine tunaomba hapa, maombi imechacha sana ama mahubiri imechacha sana. Ukiona mtu akileta sadaka hapa, wacha kumchekelea. Kuna kitu anagonga kwake nyumbani. Kuna kitu anagonga katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Gideoni aligundua siri ya kwamba tutashikana na huyu Mungu, tutapelekana na yeye, sitamwashiria. Yakobo alitaka baraka, na wakati alitaka baraka alisema huyu malaika, hey, ona nigoke hata asubuhi ingie, nitamenyana na yeye, nitamshika mpaka unibariki. Anajaribu kusunguka, hapana, sitakuashiria mpaka unibariki. Malaika anajaribu kufanya hivi, anashikwa vizuri mpaka asubuhi. Akaambiwa, na maana umemenyana na mimi, umemenyana na Mungu, sitaki nuru inikute hapa duniani, basi nimekubariki. Akabarikiwa, hata kama anachechemea kwa sababu ya vile aliguzwa, lakini kutoka hapo aliweza kupata baraka. Sisi huwa tunachokaga haraka haraka, no tugie na kaundu guku twike ki kaundu karika, unakuta mtu amekuwa ni kama amepulizwa baridi wiki kama mbili, unaona huyo mtu ni kama alinyonywa nguvu. Hatufai kuwa hivyo, tunafaa kusimama kama askari. Askari anaweza tumwa waende wapigane na Al-Shabaab na huko, wakimaliza leo lori inakuja asubuhi na mapema. Wewe sema ati itakirira koma no akwira askari masaa 24 hours ako on. Bwana Yesu asifiwe sana. Ako on, anaingia kwa lori, na wakikuta mahali pengine mikora imejifisha, wanachukua mabunduki tena, ni marizazi kupigana. Hakuna kusema ati nimechoka, hapana. Hiyo ushovu inafanya sasa hiyo umechoka, unakutwa na mapepo fulani inakunyonya nguvu. So tukae kama Gideoni na tujue kwamba tumeitwa tutumikie Mungu, tufanye kazi yake. Tulisema hapa tukitangulia, tukisema nikianza, no retreat, no surrender, forward ever. Si ati tukiomba siku tatu hapa sasa ile tumefungua wiki hii ingine tunakaa kama tumekunywa nguvu. Hapana, ni kusimama vizuri sasa na kutangaza mbele ninaendelea. Kama mwimbaji alisema, mbele ninaendelea, nitazidi kutembea. Fungia mkono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni vyema kuelewa, anything you do, think twice. Ni maombi, ninaombea nini? Ni kujitolea, najitolea kwa sababu gani? Ninataka aje kwa Mungu? Ili ukifanya jambo inakuwa ni dhabihu. Because anything you do katika nyumba ya Mungu na kazi ya Mungu ni dhabihu. Baka nyimbo ni dhabihu. Baka kujitolea, hata hii sadaka tunatoa ni dhabihu. Hata maombi ni dhabihu. Hata kufika hapa tunakuja kwa madhabahu kutoa nini? Dhabihu. That's why tunakutana hapa. Tunakutanaga mahali kuna nini? Kuna madhabahu ili tulete dhabihu. Ni vyema kujiuliza, itakubaliwa dhabihu yangu ya leo? Maombi yenye nitaomba hapa pamoja na kuonekana katika hiyo nyumba ya madhabahu, bado maombi yangu itafika, watu watakuweko wengi, yangu itafika. Hiyo sadaka nitatoa, hiyo nyimbo nitaiba, maombi yenye nitaomba itafika, ama nitakuwa tu nilikuwa huku. Anything you do, please Put God first in Jesus name. Tuinue mikono mbele za Bwana, tumwambie Bwana, niandae. Bwana niandae, mimi ni hekalu lako, nisikae.